Zote nakwambia champion lazima akutane na champion. Sabelo ni bondia mgumu sana, zaidi ya mwembani naweza nikasema. Ana akili, lakini tumetumia opportunity. Alikuwepo anatembea sana nje na mimi alikuwa anapiga jebo. Yeye alikuwa anataka amalize mapema, lakini sasa hivi na michezo mingi sana mchezo. Kwa hiyo mimi sikutaka kumaliza fight mapema. Kama unavyoona nilimpiga, alienda chini hapa, lakini refa hakumhesabia. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu nimeshinda, ushindi ubaki nyumbani.
Watanzania walikuwa wanalalamika muda fulani, Tony vipi, Tony hivi, ukipiga wanashangilia. Hii kwako ilikuwa haikutoi kwenye mfumo.
Hainitoi kwenye mfumo kwa sababu huu ni mchezo wa kubadilishana makonde, kwa hiyo usitegemee kana kwamba wewe utashambulia tu bila kushambulia.
Umekaa nje kwa muda wa mwaka mmoja, umerejea, umekutana na Sabelo, umempiga na hatimaye umechukua mkanda. Hii kwako inakupa furaha kiasi gani na kujiamini kuendelea kutafuta mabondia wengine wa nje?
Ya, hii ni furaha kubwa sana na mambo mazuri yanakuja na mabondia wakali zaidi watakuja. Na niwapiga hapa kwanza, sasa nitaenda kuwapiga wazungu huko nje kwao. Na hii ni zawadi ya babangu mzazi kwa sababu kesho kutwa ni birthday yake. Kwa hiyo aliniambia, mwanangu, ubingwa ndo zawadi yangu. Zawadi yake baba.
Tuendelee kukuita Tanzania One Boxer.
Na kwa sababu ndio.
Vigezo vipo Tony? Mbona kama analalamika Sabelo kwamba alistahili yeye?
Siku zote hamna anayekubali kupigwa. Hamna anayekubali kupigwa.
Yeye anatamani mrudiane.
Hata kesho, hata sasa hivi.
Wewe uko tayari? Kuna kitu umejifunza kutoka kwake?
Vingi sana.
Tueleze.
Vitu vingi kwa sababu ni bondia mzuri, sio wa kumbeza. Kuna ngumi alikuwa anapiga anachangamka, kwa hiyo kuna vitu vingi nimejifunza kwake na nafikiri naye kuna vitu amejifunza kwangu.
Tony, wakati pambano linaendelea, kuna muda ulikuwa unatoka nje ya pambano, kuna muda unarudi, wakati ambapo Sabelo analeta ngumi zake, kuna muda zilikuwa nzito kwako.
Kuna muda ulikuwa na lose confidence.
Tuambie ilikuwa ni ngumu kiasi gani kutoka mchezoni na kurudi kwa wakati haraka na kuweza kushinda mchezo?
Ni kujiandaa kwa muda mrefu na mazoezi magumu ambayo nimefanya, sio fight nyepesi. Ya, ingekuwa kilele tayari tungekuwa tumepoteza. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu na tumefanikiwa kubakisha ushindi wangu.
Hii ABU ni kubwa sana, hatua inayofuata baada ya hapa kichwani mwako unafikiria nini?
Naam. Kuna WBO, IBF, mikanda mingi sana, WBA, ya, WBC.
Tutegemee ukizichukua nje ya Tanzania?
Ndio.
Sawa tu, kila la heri.
Asante.
Uzungumza na mashabiki sasa wa Tanzania wote ambao walikuwa
Nawapenda sana mashabiki wangu, waendelee kunisapoti, waendelee kuniombea. Naam, asante.
kila la heri.